Bana, ni kwa dakika 56 mpaka kwa hivi sasa tangu Abigail Chams aweze kushare moja kati ya kipande cha nyimbo ya kwake boyfriend wake tunayemtambua kama Harmonize. Ameshare katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa kama ishara anasupport kile ambacho boyfriend wake anakifanya. Mpaka kwa hivi sasa Abigail Chams hajaongelea swala zima la kwake yeye pamoja na Harmonize, hususan katika mahusiano yao. Wawili hawa wamekuwa wakionekana katika sehemu mbalimbali, tena sehemu za starehe, lakini pia wamekuwa wakionekana katika sehemu za kupiga picha, yani photoshoot. Lakini pia pamoja na hayo yote, Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye yupo mstari wa mbele sana kwa ajili ya kumwongelea mwanamke huyu kwamba jina lake kwa hivi sasa basi anamuita Furaha. Yani Furaha maana yake nini? Kwake kwa mwaka huu alitamani kupata mwanamke au kupata mtoto. Tangu mwaka unaanza Harmonize alikuwa ameweka wazi kwamba angependa angalau apate mtoto ambaye atamuita jina lake Furaha au mwanamke ambaye jina lake atamuita Furaha, na mwisho wa siku akampata Abigail Chams. Abigail Chams amekuwa mstari wa mbele basi kusupport kile ambacho Harmonize amekiachia. Ngoma hii inaitwa X. Ebana, tangu Harmonize pamoja na Abigail Chams waweze kuonekana wakiwa katika mahusiano wawili hawa, basi kuna mengi ambayo nimeweza kuyatambua kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Abigail Chams. Kwanza kabisa amepata basi ubalozi kupitia PM Bet. Abigail Chams ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa hivi sasa ni balozi kupitia kampuni hiyo ya kubeti. Lakini pia nipita katika ukurasa wake wa Instagram, basi engagement ya watu basi imezidi kuongezeka na kuwa kubwa zaidi. Basi hata ukiangalia numbers katika ukurasa wake wa Instagram pia zimeongezeka. Kwa hivi sasa ana wafuatiliaji milioni 1 kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni nguvu tangu aweze kuwa karibu pamoja na Harmonize. Sasa ni mafanikio gani tena mengine ya kimuziki ambayo Abigail Chams anawezekana kwamba akaenda kuyafanikisha kwa mwaka huu 2025? Ngoja tuone albamu ya kwake Harmonize itakapoenda kutoka, lakini pia ukaribu wake na Harmonize unaweza ukawa ni mustakabali mpya wa maisha yake, kwani ni mmoja kati ya mwanadada ambaye ana jitihada kubwa sana katika soko la mziki wa kizazi kipya katika nchi ya Tanzania. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News, na mimi hapa ni CUZDO. Bye bye for now.